Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, M23 ya wafukuza wakaaji wa Binza. Goma, raia wa Goma wachoshwa na mateso kutoka kwa M23. Kinshasa, kesi inayomkabili Kabila yapelekwa tarehe 31 mwezi wa 7 2025. Na ikiwa ni tarehe 26 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki, ambako unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo huko unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako M23 yafukuza wakaaji wa kijiji cha Binza. Mamia ya wakaaji ndani ya vijiji vya Nyabanira, Kaseve pamoja na Makoka inayopatikana ndani ya groupmenti ya Binza tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini wameweza kulazimishwa hiyo tarehe 25 za mwezi wa 7 2025 na magaidi wa M23 kuweza kuondoka katika vijiji vyao. Kulingana na taarifa kutoka katika hayo maeneo ni kwamba wameweza kuwafukuza wananchi kwa ajili ya operesheni ya kuwasaka waasi wa FDLR wanaopatikana katika hayo maeneo. Raia wamelazimishwa kuweza kukimbia maeneo yao na magaidi wa M23 kwa kufuata oda ambazo zimetoka katika ngazi za juu za kikundi hicho ambacho kinaongozwa naye Bwana Corneille Nangaa, Hippolyte Kanambe, huku wakiwa na msaidizi mkubwa ambaye ni Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Kulazimishwa kuweza kuondoka kwa wananchi kumesababisha mamia ya wananchi kukosa mahala pa kwenda, huku watoto na wanawake wakihangaika na njaa na kutafuta eneo ambalo wanaweza kupata hifadhi kwa muda, lakini hali imekuwa ni mbaya. Wameacha makazi yao, wameacha vitu vyao na wameondoka pasipokuwa na msaada wowote ule kutoka serikalini ama kwa upande wa magaidi wa M23. Ukiachana na upande wa magaidi wa M23 huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, kwa upande wa Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wameonekana kujaribu kupasua njia ya Kaziba Rurambo kupitia maeneo ya Kaziba. Tangazo hilo limetolewa na kamanda wa wazalendo ambaye anapatikana hayo maeneo, huku akihitaji wazalendo wasiokuwa na shughuli maeneo ya chini waweze kupanda ili kuziba milima ya juu, kwa sababu kumeonekana gari takriban 15 zikiwa na magaidi wa M23 ambao wanajaribu kupasua maeneo hayo. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu kutoka katika uwanja wa mapigano.
Na wengine bote ruma yote pamoja panahitajika kuyulu kufro. Adui leo alikuya, kulikuya gari 15 zinaingia paka Ziba, ingine 10 inaingia Ruhwija. Kwa sababu ni kuforce bafungule njia niko nayo hapa na Mubula mpaka bafungule hapa Mbwega Malinge mpaka bapite Mukono baingie Kageregere mpaka Minembwe. Bananda pia kama kesho wapite wala kesho yake batapita tu kunguvu.
Na banakuyo kuwingi kuwingi kuwingi. Napasha kuambia wasuda wote huko kubarabara penye abana mfro, penye abana mfro ya Kamanyola, bapande hapo Mo Plateau, bapande Rurambo, tufunge hizi njia, manake adui anakuya kuwingi, anasema njia kule chini zinamshinda, mwapande milima yote, kila kilima pande ya mwadui. Na hivi niko fro, mimi nakwambia hivi tuko naonana banakuyo kuwingi. Napenda kuambia wazalendo wote wa ndugu yangu wazalendo, wapanye nguvu, wapande kubilima, tukutanane Rurambo, wapande huku na Mubura, twende huku yulu, tufanye kazi huku Kaziba. Adui asipite kubilima. Adui akishapita anaenda uyulu, manake atashuka za Buvira, hakuna mtu tena wa kuikala. Akifika Kageregere anakutana na wenzao, tunakuwa na hatari. Na waita wa ndugu yangu, wasuda wangu wenye huko fasi zote, wenye huko mgrupe EPC, kila grupu yote nahitaji. Napenda kuwaambia kabisa, naita Korodo, ye mzee Miriam afanye basoda bapande banikute kufuroku. Kila kuku mzale mwenye anabakia iko kufuro, kuanzia Sange kwa Kamama, kuanzia Buvira, na baita wote kwa makaniki tunawaita kabisa, manake adui anakuwa wengi, na sisi tujipange hivi, anajipanga, sisi tujipange, tumupige tumrudishe nyuma. Mbo hiyo kwa maoni yangu, ile ule ni komanda force jogo mwenye kufuro kukaziba. Ile ndio habari nishapata kumacho kumacho, tuko naonana. Magari ziongezeka leo mpaka leo, siku zinaweza zinakuja mpaka hapa mchana. O, ndio vile viko kukaziba kabisa. Ile ndio napasha kuambia ndugu yangu wazalendo, wapande tufanye kazi, wapande tufanye kazi.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini na Kaskazini, tubaki ndani ya jiji la Goma ambako raia wa Goma wachoshwa na mateso kutoka kwa magaidi wa M23. Maelfu ya wananchi wanaopatikana ndani ya jiji la Goma wanazidi kukiona cha moto na cha mtemakuni kutoka kwa magaidi wa M23, huku hofu na hasira hasara pia zikiwajaa wananchi wengi. Wameamua kutuma ujumbe kwa magaidi wa M23 wakionyesha kukasirishwa kwao na kuchoshwa na vitendo vya kupandishwa kwa kodi kila kukicha, huku meya wa jiji la Goma aliyoteuliwa magaidi wa M23 akitoa taarifa mpya ambayo inaelekeza bei mpya za wafanyabiashara mbalimbali, huku akiwa wale wenye uchukuzi, bajaji, baiskeli, pikipiki pamoja na magari ambayo watakuwa wanaanza kulipa. Wananchi wa jiji la Goma wamesikitishwa na maamuzi hayo, huku wakituma taarifa direct kwa meya wa jiji la Goma ambaye amechaguliwa magaidi wa M23. Sikiza ujumbe huu kutoka ndani ya jiji la Goma.
Jambo tena bandugu yangu ya Goma, nilikuwa napenda hii message munisaidie kuifikishia hayo vie maire wa M23. Vie tunateseka. Kama unaona mimi nakufanyia hii message ni signe ya tristesse yenye niko nayo muroho yenye population ya Goma iko na traverse leo. Juzi soko ya Virunga haikufungula, bamama baligrève juu ya ma multiplication ya mataxe. Taxe zinakuwa mingi, bamama banona banachoka, bakafunga soko. Tunasikia lundi hakuna kazi, bashofere nabo banasema habatatumika lundi, et pourtant lundi ni exeta. On sait pas comment ba surveiller, bata surveiller examen d'état, bata jirendre kuma centre za exeta pour que exeta ipite mzuri. Atujue memema bale banafunzi batafika aye kuma centre pour que exeta ipite mzuri. Ile yote ni juu ya nini? Taxe zinakuwa mingi, bashofere banateseka. Ndio maana banasema lundi muvila Goma hakuna bisi, hakuna bajaji na hakuna taxi yenye itatembea juu taxe zinakuwa mingi, taxe zinakuwa mingi. Donc ishakuwa unaenda Birere, kwenda Birere Ndosho unalipa 2000 francs, kurudia tena unalipa 2000 francs. Atujue kama Goma kuko shamba, nye peke mushaishi Goma, mnayua maisha ya Goma gisi ni ya nguvu. Alors ile mataxe vile munatesa batu, munatesa sana, munatesa. Mwangalie koma gisi ya kupunguza zile taxe. Nye mulisema munakia changer système, munakia badilisha nini, mais tushakia comprendre que na nyie tu muko bamwizi tena bamwizi okipi.
Na mnaendelea kusikiliza matangazo yetu. Asokolo Ayeba, King Sele, the only one king from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedone Butoto Kashosi kutoka Australia, Kiza Salum, Hasani Ramadhan, Mashaka Ayamba, mzee wa state ya Maine, Biondo Kilamba Mawe, Da Feza, Da Letesha, Da Irene, Ankis Kandeke, Dedone Butoto, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Pia unapata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Goma, na moja kwa moja tujielekeze ndani ya mji wa Kinshasa, makao makuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kesi inayomkabili Bwana Joseph Kabila maarufu kama Hippolyte Kanambe yamesogezwa mbele mpaka tarehe 31 za mwezi wa 7 2025. Kesi inayomkabili Bwana Joseph Kabila maarufu Hippolyte Kanambe imeweza kusogezwa tarehe 31 za mwezi wa 7 2025 baada ya kusikilizwa hiyo siku ya jana ya tarehe 25 za mwezi wa 7 2025. Hakukuweza kujitokeza kwa upande wa mshtukiwa wakili yeyote ama mwakilishi yeyote ambaye aliwakilisha Bwana Hippolyte Kanambe. Badala yake upande wa serikali, waziri wa sheria wa sasa Bwana Mbemba ndiye ameweza kuiwakilisha serikali, huku akizungumzia kesi hiyo lazima iweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Na kamanda wa majeshi kwa upande wa mahakama kuu ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Jenerali Kakulia ameweza kusisitiza ni lazima hukumu hizo ziweze kutolewa ili iweze kuwa mfano kwa wengine ambao wanajaribu kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Hippolyte Kanambe anashutumiwa kwa makosa ya kumiliki na kunyang'anya ardhi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia silaha, uhaini, usaliti, wizi, ubakaji pamoja na uporaji. Mengi na zaidi, taarifa hii kutoka jijini Kinshasa.
Cette première audience a été rapide et technique. L'acte d'accusation d'abord, lu par la greffière. Les charges retenues contre Joseph Kabila sont lourdes. Participation à un mouvement insurrectionnel, crime contre la paix, homicide intentionnel par balle, trahison, apologie, viol, torture, déportation et occupation de la ville de Goma. Des faits passibles de la peine de mort en RDC. L'accusé, sans surprise, est absent. Il sera jugé par défaut. La haute cour militaire instruit ce dossier porté par le lieutenant-général Likulia, auditeur général des forces armées congolaises. La RDC, représentée par 7 avocats, s'est constituée partie civile sur initiative du ministre intérimaire de la Justice présent ce vendredi matin. Des avocats qui ont demandé et obtenu le renvoi de l'audience au 31 juillet pour accéder aux pièces du dossier.
Il est de notre devoir, en tant que ministère de la Justice, de conduire les avocats qui ont reçu le mandat de faire la constitution des parties civiles pour le compte de la République. La justice va faire son travail en toute indépendance.
Ce procès peut se tenir aujourd'hui parce que l'immunité parlementaire de Joseph Kabila, ancien président et sénateur à vie, a été levée le 22 mai par le Sénat. Quelques jours plus tard, l'ancien président congolais apparaissait en public à Goma, la capitale du Nord Kivu, contrôlée par le M23. Pour l'accusation, Joseph Kabila est l'un des initiateurs de l'AFC, la branche politique du groupe armé qui occupe de larges pans de territoire dans l'est du pays. Aucun représentant de son camp ou de son parti, le PPRD, ne s'est déplacé à la haute cour militaire ce vendredi, mais ses soutiens, à l'image de l'ancien président de l'Assemblée nationale, Aubin Minaku, suivent malgré tout ce procès de près.
C'est un procès typiquement politique, à motivation politicienne, viciant toutes les règles de base en la matière. Il y a lieu de se poser des questions sur la volonté réelle des uns des autres de pouvoir parler entre Congolais pour que nous sortions du bourbier dans lequel nous nous trouvons.
Un sentiment partagé à 2000 km de là, à Bukavu, dans le sud Kivu. La population attend beaucoup là-bas du processus de Doha où le gouvernement congolais et le M23 négocient la paix.
Ce procès est venu tout simplement envenimer la cohésion nationale. Tout ce qui atteint la population, c'est le début d'un dialogue inclusif, un dialogue national où tout le monde prendra part dans l'objectif de trouver la paix.
C'est un procès bidon, c'est un procès qui n'a pas raison d'être, qui n'ira même nulle part. Parce que Kabila étant à l'extérieur du pays, imaginez-vous, maintenant qu'il sait qu'il est poursuivi, il va adopter quelle attitude?
C'est ici à Bukavu que Joseph Kabila a été vu en public fin juin pour la dernière fois. Depuis, plus rien. Nul ne sait où il se trouve.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huu ndio mwisho wa matangazo ya asubuhi ya leo. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Kumbuka kwamba hii ni Baraka1 TV na ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP.